Aya bado zinawazungumza wanafiki, ni watu hatari sana. Alladhina takhallafu anil jihadi, ambao walijiweka nyuma wakamuacha Mtume na maswahaba zake kuelekea katika vita vya Tabuk. Wajau, walafu wakaja, yuakiduna tilka al-a'dhar, kuja kutilia mkazo zile nyudhuru zao, bil aimani lkadhiba, kwa viapo vya uongo. Wakad dhakara taala, mtukufu subhana ametaja min makaidi lmunafiqina, katika jumla ya vitimbi na mikakati ya wanafiki ameutaja Masjid Adh-Dhirar, kwamba hawa walifika kujenga nyumba wakaipa jina la kuwa ni msikiti, lakini wao hawakukusudia msikiti. Alladhi, nyumba ambayo banauhu liyakuna wakran litaamuri ala lislami walmuslimin, walijenga nyumba hii kwa madhumuni iwe kituo na ofisi dhidi ya kuwapiga vita Waislamu na Uislamu. Wahadhara nabiyahu, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake akamhadharisha mtume wake minasalati fihi, asije akaswali katika msikiti huu, pamoja na kwamba jina wenyewe wameuita msikiti na dharura. Wakati walipoomba idhini ya kuujenga msikiti huu, dharura zilikuwa kama zinaonyesha za kweli na za haki. Dharura zao walisema, katika maeneo yetu kule Kuba, wakati wa usiku na mvua kuna kuwa dharura kufika katika msikiti wa Kuba. Watu wengine wanakuwa wagonjwa, ya Rasulallah, kwa hivyo hawawezi kufika msikiti wa Kuba. Tunataka tujenge msikiti katika maeneo ya jirani yetu, ili wale waliokuwa na udhuru na siku za mvua basi tuswali pale pale. Maneno yakaonekana kuwa ni mazuri, kama kwamba wakapata okee ya kujenga huo msikiti, lakini wao katika nyoyo zao hawakuwa na hiyo nia ya kujenga msikiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya hizi atautaja msikiti huu liannahu lam yushayyad ala asasin min attaqwa, alikatazwa Bwana Mtume kwenda kuswali katika msikiti huu kwa sababu haukujengwa kwa madhumuni ya uchamungu. Na tutakuja kuona katika aya zinazouelezea msikiti huu. Mathalan, tunao msikiti wetu hapa Meli Nne, haujai kwa sala za jamaa za kawaida, na karibu yake haujai kwa sala ya Ijumaa, lakini pengine kwa dharura ndogo sana hapa pengine panasomwa bismillahi, basi watu wakaamua hapo penye kiwanda cha mbao wajenge msikiti wa kutofautiana na msikiti huu, na makombora yanayotoka pale wakaudhani na kuufananisha kama msikiti huu kuwa ni kanisa. Msikiti huo nao ni Masjidu Dhirar. Usiende ukaswali katika msikiti kama huo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamwambia mtume wake wakati ameshafika Tabuk, anamwambia yaatadhiruna ilaikum, watakuja kutaka udhuru kwenu Muhammadi na maswahaba zako. Wanafiki mtakaporejea kule Madina, yaatadhiruna ilaikum, Watakuja kuomba samahani na kutaka dharura. Idha raja'tum ilaihim, pale mtakaporejea kwao, watakuja kuleta dharura za uongo. Hili Muhammadi ulielewe, litatokea. Sasa wakati huo watakapokuja, kul, sema Muhammadi, la ta'tadhiru, msitake udhuru, msiombe samahani. Kwa nini msijisumbue kuomba samahani? Lan nu'mina lakum abadan, milele hatutawa tena nyinyi. Lan nu'mina lakum, nyinyi hatutawaamini tena. Kwa nini hatuwaamini? Qad nabba'ana Allahu, tayari Mungu ameshatufahamisha, ameshatuwekea wazi. Min akhbarikum, habari zenu zote tunazo. Kwa nini hamkwenda Tabuki? Taarifa zenu zote tunazo. Kwa hivyo msipate tabu ya kuapa wala msipate tabu ya kuomba dharura. Mungu kashatwambia nyinyi sio wenzetu. Haya majawabu anapewa Bwana Mtume kabla hajarudi kutoka Tabuki, na alipokuja walikuja wanafiki zaidi ya 80 kuja kumuomba radhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakuwajibu kitu. Ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihim. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, watakuja kutaka udhuru kwenu, idha raja'tum ilaihim, pale mtakaporejea kwao. Ay ya'tadhiru ilaikum haulai almutakhallifuna, watakuja kutaka udhuru kwenu hawa waliokuwa wamebaki nyuma, an ghazwati Tabuk, wakakosa kwenda katika vita vya Tabuk. Idha raja'tum ilaihim, pale mtakaporejea kwao, min safarikum wa jihadikum, kutoka katika safari zenu na jihadi zenu. Qul, wakati huo sema Muhammad, la ta'tadhiru, msije kutaka udhuru, lan nu'mina lakum, sisi hatutawaamini tena. Imekuja kwa harfu ya lan, lan nu'mina lakum abadan, nyinyi hatutawaamini tena. Ay qul lahum, wambie, la ta'tadhiru, msitake udhuru, falan nusaddiqakum, sisi hatutawasadikisha, fima taquluna, kwa yale yote mtakayoyasema. Kwa nini hatuwasadikishi? Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mwenyezi Mungu ameshatupa taarifa zenu, tunawajueni nyinyi kama wanavyosema A to Z, alifu mpaka ye, tunawajua. Kwa hivyo msipate tabu ya kutudanganya. Qad nabba'ana Allah, kwa hakika ametupa habari Allah, min akhbarikum, kutokana na taarifa zenu. Ay qad akhbarana Allahu bi ahwalikum, Allah ametueleza hali zenu. Wama fi dhamairikum, na ametueleza kilichomo ndani ya dhamira zenu. Minal khubuthi wan nifaqi, nyinyi ni wachafu ndani humo na unafiki mmeubobea. Kwa hivyo msije mkapata tabu. Tayib. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala matendo yenu atayadhihirisha na mtume atayaona na waumini watayafahamu matendo yenu.
Yanayothibitisha kuwa nyinyi ni wanafiki. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu Subhana atayaona matendo yenu, kwa maana atayadhihirisha watu wayaone, mtume wake atayaona na kuyabainisha, na waumini watajua kwamba nyinyi sio watu wa kweli, nyinyi sio watu wa haki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anarejea Madina, kwa hadithi iliyopokelewa na Muqatil, aliwaambia maswahaba zake wakati walipokuwa wanarejea Madina, wanafiki hawa la tujalisuhum, ni marufuku kukaa nao katika baraza moja. Mahala popote atakapokuwa mnafiki msikae, wala tukallimuhum, wala wanafiki msiwasemeshe. Haya yalikuwa maagizo ya Bwana Mtume kwa maswahaba zake. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, ay wasayara Allahu wa rasuluhu amalakum fima ba'du, mtafanya nini? Mungu atadhihirisha. Atatubuna, je, mtatubia min nifaqikum au tuqimuna alaihi, au mtaishi katika unafiki mpaka kufa kwenu. Thumma turadduna, mukimaliza zamu yenu ya kuishi katika dunia, kisha mtarejeshwa ila alimil ghaibi washahada, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, anayeyajua yanayofanyika kwa dhahir ashahada, na anayoyajua yanayofanyika kwa siri alghaib. Ila alimil ghaibi washahada, ay thumma turjauna ba'da mamatikum, kisha mtarejeshwa baada ya kufa kwenu, ila Allahi ta'ala alladhi ya'lamu sirra wal alaniya, ambaye yeye anajua siri na anajua dhahir, mtarejeshwa kwake. Wala takhfa alayhi khafiya, kwa Mwenyezi Mungu hakifichikani chochote chenye kufichikana, kiwe kidogo aina gani. Elewa hicho mbele za Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama utakikuta na kitapimwa. Kikiwa cha kheri utapata kheri zake, kikiwa cha shari utapata shari zake, au Mola akusamehe. Fayunabbiukum, wakati huo Allah atawapa habari, bima kuntum taamalun, yale yote mliokuwa mkiyafanya. Fayukhbirukum, Mwenyezi Mungu atawapeni habari, inda wuqufikum baina yadaihi, wakati mukisimama mbele zake, biamalikum kulliha, kwa matendo yenu yote muliyoyafanya katika dunia. Wayujazikum alaiha, na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa matendo hayo, aljazaa aladil, atawalipa malipo ya uadilifu. Jazaa wifaqa, atawalipa watu waliofanya dhulma malipo yaliyomuafaka na matendo yao. Ama watu waliofanya twaa, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yaliyokuwa hayana hisabu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtanabahisha mtume wake kwa kuambia wanafiki maneno haya kwamba sisi hatukuaminini tena. Sayahalifuna billahi, wakati huo watapanda ngazi ya kutaka kuaminiwa.
Ngazi ya kutaka kuaminiwa, wataapa viapo vya Mwenyezi Mungu, wataapa viapo vikubwa vikubwa. Sayahalifuna billahi lakum, wataapa wakimuapa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukuaminisheni. Muone hawa kumbe ni waumini wenzetu, hawa kumbe ni wa kweli, kwa sababu viapo wanavyotumia ni vile ambavyo Waislamu wanaviamini na kuvikubali. Sayahalifuna, wataapa wanafiki lakum, kwa ajili ya kuwaridhisha. Idha nqalabtum ilaihim, pale ambapo nyinyi mtakaporejea kwao. Lituuridhu anhum, wanafanya hivyo sio kwamba wanaapa kuwa ni waumini, wanataka muwapuuze, muwaone basi yamekwisha, muone hawa ni wenzetu. Lituuridhu anhum, ili lile tatizo la kumuacha Bwana Mtume mulione ni suala dogo basi. Wanaapa kwa kutengeneza mazingira hayo ili wapate kurudi kuwa karibu na nyinyi. Allah anasema kama lengo lao ni hilo, fa'aridhu anhum, wapuuzeni, wekeni mbali, msiwe karibu nao. Kwa nini? Innahum rijisun, kwa sababu wanafiki ni sawa sawa na kinyesi. Rijisun ni uchafu, ni kinyesi. Aili annahum kalqadhari, ni kama kinyesi, namna walivyo na tabia mbaya wanafiki. Likhubuthi batinihim, kwa sababu ya ule ubaya uliomo ndani ya nyoyo zao. Usiwaone watu wamekoga, usiwaone watu wameshaini, wamevaa vizuri, kama ndani ya nyoyo zao hamna imani, kama tulivyosema katika darasa la jana kule, la khinziru ahabu ila Allahi minhum, nguruwe ana thamani mbele za Mwenyezi Mungu kuliko watu walio na khubthi, unafiki, ukafiri ndani yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, mkiwambia la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu bi akhbarikum wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Anamwambia mtume wake, wakiona hapo tayari kama kwamba umewaumbua, ili wathibitishe bado wako na wewe, sayahalifuna lakum, wataapa kwa ajili yenu Waislamu kukuaminisheni. Ai sayahalifuna lakum billahi haulai almunafiqun idha nqalabtum ilaihim, ay idha raja'tum ilaihim min Tabuk mu'tadhirina, wakileta udhuru bil a'dhari alkadhiba, kwa nyudhuru za uongo, litu'ridhu anhum, ili nyinyi mufike mahala muone madamu wameapa basi bwana wenzetu hao. Sawa eh? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Muhammad, am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun, wasidhanie wala wasifikirie wale watu ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya ugonjwa wa unafiki, allan yukhrija Allahu adghanahum, kwamba Mwenyezi Mungu hatozidhihirisha zile chuki na ubaya wao dhidi ya Waislamu na Waislamu, Mungu ataudhihirisha. Alafu akamwambia mtume wake, wala unashau, kama tungelitaka Muhammad la arainakahum, Tungelikuonyesha fulani fulani fulani, lakini fala araftahum, wallahi utawajua Muhammad. Wanafiki utawajua bisimahum, wanafiki wanazo alama. Wala taarifannahum, na wallahi utawajua fi lahani lqauli, katika maneno yao namna wanavyozungusha zungusha, leo kasema hili, leo kasema hili, mara kaapa uongo. Fi lahani lqauli, wallahu ya'lamu a'malakum. Anasema utawajua tu wanafiki, na wewe ukiwa makini utawajua tu wanafiki. Mara kaapa kiapo hichi, mara kaahidi kitu hichi, mara amesema nitakuwa hivi. Hizo zote ni katika alama za unafiki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema sayahalifuna lakum idha nqalabtum ilaihim litu'ridu anhum ay litasfahu anhum, wanataka muwapuuze musiwashughulikie. Walitu'ridu an dhammihim, na mulipuuze lile kosa lao lionekane kama jambo dogo sana kwa vile viapo vyao, viapo ambavyo mpaka kesho tunavishuhudia. Watu hutumia viapo katika kuwadanganya watu na kuwafanya watu waamini, na wao tunawaambia kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lan nu'mina lakum, kwa viapo vyenu tena hatuwaamini tena. Kwa nini? Qad nabba'ana Allahu bi akhbari, Mungu ameshatueleza viapo vyenu sio vya kweli. Hata kama mnaapa hatuwaamini tena. Tunafahamiana? Tutakiangalia kiapo kinaapwa na nani, lakini tu kwa kuapa ukajitwisha msahafu wala hutudanganyi. Labda utawadanganya hao hao wasiowaelewa wanafiki, lakini hata ujitwishe misahafu 10 kichwani, kwa kuwa ushatuibia, tushakujua wewe ni mnafiki na hatukuamini tena. Hapa utakavyoapa, Mwenyezi Mungu anatuambia qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza habari zenu. Kuna watu wataapa lakini msiwaamini. Tunafahamiana? Tayib. Sayahalifuna billahi lakum litu'ridhu anhum, ili muwapuuze. Fa'aridhu anhum, kama wanataka wapuuzwe wapuuzeni. Ay fa'aridhu anhum i'radha maktin, lakini wapuuzeni upuuzaji wa kuwachukia, wajitinabin, na upuuzaji wa kuwaepuka. Wakhalluhumu makhtaru, waacheni na lile waliloliteua wanafiki lianfusihim, kuziteulia nafsi zao, minal kufri wan nifaqi. Qala Ibn Abbas yuridu tarka alkalami wassalam, anakusudia Mwenyezi Mungu kama tushathibitisha hawa ni wanafiki, hata kukaa nao katika baraza nao, hata kuzungumza nao katika vikazi nao, hata kuwasalimia wao sio wa kuwasalimia. Innahum rijsun. Kama kuna mtu anahoji, kwa nini hawa tusikae nao? Kwa nini hawa tusizungumze nao? Kwa nini hawa tusile nao? Allah anatuambia illa innahum rijsun liannahum qadharun, kwani wanafiki ni uchafu. Wanafiki sio wasafi, wanafiki ni uchafu, na ukikaa na uchafu na wewe utakuchafua. Msikae nao hao wachafu. Tayib, innahum rijsun liannahum kalqadhari likhubuthi batinihim wa maawahum jahannam, na marejeo yao wakifa na unafiki Ni motoni. Ay masiruhum ila jahannam hiya maskanuhum wa maawahum jazaan bima kanu yaksibun. Jahannam itakuwa ni malipo ya yale waliokuwa wakiyachuma na kuyafanya katika dunia. Tumeona hatua ya kwanza, wanafiki walikuja na uongo wa kawaida. Walipoambiwa hatuwaamini, wakachukua nafasi ya pili ya kiapo ili kutuonyesha kwamba wao ni katika sisi. Katika ile almunafiqun, siku zote tulisema wanafiki wana nguzo zao tatu. Wanafiki wana nguzo tatu. Moja miongoni mwa nguzo hizo, ittakhadhu aimanahum junnatan, viapo vyao ndio wamefanya ngome wasiweze kujulikanwa undani wao. Ittakhadhu aimanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum saa ma kanu ya'malun. Lakini ngome yao ya pili ya kujifichia, wa idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, ukiwaona wanafiki wana mavazi mazuri ya Kiislamu kuliko hata wale Waislamu wenyewe. Kwa hivyo vile vile wanafiki wanajificha katika mavazi ya Kiislamu, pamoja na kwamba Bwana Mtume anasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, mtu atakayekuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, man kana thaubahu, ni yule mtu ambaye nguo zake mbili, shati na shuka yake, kanzu na shati na kanzu na shuka yake, thiyabal anbiyai, akawa anavaa nguo za manabii, lakini wa afualuhu af'ala aljabbarina au afualu aljabbarina, matendo yake ni matendo ya watu wakorofi. Lakini ukimuona katika mtazamo wake, kavaa kanzu, kavaa kofia, ni mtu mzuri kabisa, lakini matendo yake sheitani ana afadhali. Basi watu hawa Mtume anasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, wana adhabu kali watu hao siku ya Kiyama, kwa sababu anakudhuru wewe kwa urahisi. Hata kama unafukuzwa na watu wakorofi, unadhani ngoja nimkimbilie yule kavaa kanzu na kofia, kumbe hapo unapokimbilia ndio unakimbilia pabaya zaidi. Ndiyo Mtume akasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, atakayekuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, man kana thaubahu, mtu ambaye nguo zake mbili, thiyabal ambiyai, ni nguo za mitume, thiyabal abrar, nguo za watu wema, lakini wa afualuhu, matendo yake, wa afuala aljabbarina, ni matendo ya watu wakorofi. Kuna watu swala ya asubuhi unaswali nao kama watu, swala ya dhuhuri unaswali nao kama watu, swala ya alasiri unaswali nao kama watu, swala ya magharibi na isha unaswali nao kama watu, Ijumaa unaswali nao kama watu, lakini mikakati walionayo Ibilisi ana afadhali. Maana Ibilisi angalau wakupoteze, lakini wao wanataka wakuue kabisa. Lakini mchana ukiwakuta uwezi ukaamini. Wanakuja msikitini, tunaswali nao, swala ya subhi tunao, tena insha Allah walizonazo wao, wewe unaofika msikitini mwanzo hauwezi ukawapata. Insha Allah, swala ya subuhi tunao, ya dhuhuri tunao, magharibi tunao, isha tunao, lakini kutoka baada ya isha kwenda katika swala ya asubuhi inayofuata, hapa pana mambo hapa yanafanywa na hao waliovaa kanzu na kofia, huwezi ukaamini. Basi watu hao mbele za Mwenyezi Mungu ashaddu adhaban yaumal qiyama.
Lakini leo wacha wafanye unafiki wao, wako kwa ajili ya dunia yao, kwa sababu hata hao walioanzisha unafiki, sababu kubwa ilikuwa kwa nini wapoteze madaraka yao. Yuko mtu mmoja anaitwa Abu Amir, baba wa sahaba aliyekoshwa na malaika baada ya kufa, anaitwa Handhala, sahaba huyo. Bas Abu Amir alikuwa mnaswara huyu, akawa rahib, bwana wazuoni mkubwa, lakini alipokuja Nabii Muhammad kupewa utume, akaona kama kwamba mamlaka na madaraka yake yameshuka, akaapa, mahala popote Muhammadi utakapopigwa vita, nitashirikiana na hao watu kukupiga vita. Sababu kubwa nini? Kutetea ugali wake, na ugali ndio utakaowapeleka motoni. Sawa eh? Kuna watu wameua kwa sababu ya ugali tu. Kuna watu wametesa wenzi wao kwa sababu ya ugali tu. Kuna watu wamewaacha vilema watu kwa sababu ya ugali tu. Kwa hivyo wajiandae kwamba moto wa Jahannam wallahi utawachoma, wasiwe na wasiwasi kabisa, wajijue tu kwamba wao watakwenda kuchomwa na moto wa Jahannam. Yale maneno ya kipuuzi kwamba mtu unaweza ukakufuru kwa maksudi, alafu ukamwambia Mungu mimi nimetubu sasa hivi, ukufuruji kama huo, Mungu hakubali upumbavu kama huo. Shafahamu eh? Wale wanaokosea bijahala, sawa. Tayib, fa'aridhu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannam, na makazi yao ni motoni. Tulikuwa tunasema nguzo zile za wanafiki, moja ni kiapo, ya pili idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, ya tatu wa in yaqulu, wana maneno laini, maneno mazuri, maneno ya kuaminisha. Tasmaa liqaulihim, wewe utasikiliza na utapenda maneno yao, lakini kwa uhakika Mwenyezi Mungu anawatambulisha hao kuwa ni wanafiki. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo tunarudi kusema kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza taarifa zenu. Kwa hivyo hatuko tayari tena kukuaminini, wala msijisumbue. Ili tuwaamini tena, anasema Mwenyezi Mungu sayahalifuna billahi lakum, watakuja tena na gea nyingine, wawaapieni kwa Allah, kuwaaminisheni kwamba wao ni wa kweli, wao ni waaminifu. Lituuridhu anhum, ili muwapuuze. Ndio Mungu anasema fa'aridhu anhum, wapuuzeni kama wanavyotaka wenyewe. Kupuuza ya Mungu hapa anakusudia tusishughulike nao, tusiwasemeshe, tusikae nao, tuwaachilie mbali huko. Sawa eh? Alafu taib, wa maawahum innahum rijisun, Allah anasema hao watu wao ni uchafu, hao watu hao ni najisi. Wa maawahum jahannam, na makazi yao uchafu huo ni motoni. Ay maswiruhum ila jahannama hiya maskanuhum wa maawahum jazaan bima kanu yaksibun. Malipo ya unafiki na ukafiri hakuna malipo mengine isipokuwa ni kwenda motoni. Ay jazaan lahum ala nifaqihim fi dunya wa maktasabuhu, na kile walichokichuma minal athami, katika madhambi, malipo yao ni motoni. Kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaulizwa na waumini, kwa nini hawa ya Rabbi wanafika kuapa, wanataka nini kwetu?
Hali ya kuwa tushawaambia hatuwaamini tena. Anasema yahalifuna lakum litardhau anhum, wanaapa kukuwapieni ili nyinyi muwaridhie, muwaamini, muwaone wezenu, muwaone wa kweli. Yahalifuna lakum, wanaapa kwa ajili yenu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao. Anasema mfasiri, kararahu, maneno haya Mwenyezi Mungu ya kiapo ameyarejea tena, libayani kadhibihim, kwa madhumuni ya kubainisha wanafiki ni waongo, walitahadhiri minal ightirari, na anatutahadharisha Allah tusidanganywe, wanafiki wasitudanganye. Anatutahadharisha minal ightirari bimaadhirihim, kwa zile nyudhuru zao alkadhiba, za uongo, wasitudanganye. Hivyo ndivyo anavyosema Allah, Ayahalifuna lakum bi'a'dhamil aymani, wanaapa kwenu kwa viapo vikubwa vikubwa kabisa, liyanalu ridhakum, ili wapate radhi zenu. Kaapa bwana mwaminifu, bwana mkweli, bwana. Nilifurahi sana, niliwahi kusema, nilimsikia kiongozi wetu wa nchi, mama yetu mpendwa, mama anayejitambua, mama apate ulinzi wa Allah, Mungu amthibitishe katika twaa, ajitahidi kuongoza kwa uadilifu na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Aliwahi kusema katika viapo alivyokuwa anawaapisha wasaidizi wake, akawaambia kuna watu hufikwa na matatizo wakawa wanashangaa matatizo wameyapata wapi, hawajui kwamba viapo, alisema neno hilo hawajui watu kuwa viapo vina madhara, viapo vinakamata. Watu wanadhani kunyanyua msahafu ni utamaduni katika nchi hii, kwamba unaweza ukanyanyua baada ya wiki ukaongeza sifuri mara tatu, ukachukua bilioni zako tatu ukajenga ghorofa lako. Wallahi, msahafu ulionyanyua haukuachi. Kama haukukuadhiri hapa duniani, utakwenda kukushtaki mbele za Mwenyezi Mungu kwamba huyu aliwaaminisha Waislamu au watu wa taifa lake kwamba yeye atakuwa muaminifu kwa kuninyanyua mimi kitabu chako kitukufu, lakini huyu hakutekeleza yale ambayo alinyanyua kitabu chako kitukufu. Watu walimuamini kupitia kitabu chako ya Allah, mimi namshtaki mbele yako huyu. Shafahamu. Lakini hata hivyo wale waongo Mwenyezi Mungu ametwambia tuambie, lan nu'mina lakum, hatuwaamini ni tena kwa viapo vya uongo. Kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ashatueleza. Tunafahamiana eh? Viapo vingi vya uongo, watu hawaheshimu viapo vyao. Unapoapa maana yake unamwambia Mungu, hawa watu hawa nataka wasiniamini mimi, wakuamini wewe ya Allah. Nimenyanyua kitabu chako, mimi nitakuwa mwadilifu, mimi nitakuwa mwaminifu, mimi nitakuwa mkweli katika taifa langu, sehemu yoyote nitakayoweka kuwekwa kuwatumikia wananchi wa nchi hii. Alafu wewe unajipa mshahara mwenyewe, unajitononoa mwenyewe. Wallahi, kiapo chako kitakukamata, na sisi hatukuamini tena kwa sababu ya wewe kunyanyua msahafu.